Familia zingine mtu anaolewa, hizo familia ni washari tu, ni washari, ni wakorofi. Yaani kuna familia mtu anaolewa, hiyo familia ni wakorofi hatari. Yaani ni wakorofi, wanawake wanaume wote ni wakorofi tu. Na wengine wanasema kwamba mtu akishaoa ameoa mke wa ukoo. Wewe, mimi sio mke wa ukoo kabisa. Mimi sio mke wa ukoo. Usikubali mke wako kuwa mke wa ukoo, haijalishi kabila lenu likoje. Yaani huyo mke ni wako. Unajua kuna wengine anapeleka mke kwenye familia, familia inamuona tu hivi na haiwezekani, huyu mke mwanamke gani, mbona mwembamba sana? Wewe umechagua, mlinde kwa pointi zako. Unajua kuna wanaume, sisi wachungaji kuna kesi nyingi sana tunazipokea kwamba mtu kijana wa kiume anauliza kesi imekuja mezani, nini? Familia ya kwetu inamsumbua sana, lakini mimi sina namna ya kufanya sababu wale ni ndugu zangu. Kwa hiyo kama ni ndugu zako, ni ndugu zako hivi, kuna mpaka. Narudia, ni ndugu zako hivi, kuna mpaka. Gauni la huyo dada likivuliwa, wewe ndio unalijua, na suruali yako ukivua, yeye ndo anaijua. Ninyi ni mwili mmoja. Huyu mke ni wa kumheshimu zaidi sana. Amekuwekea utambulisho, unaitwa Baba John. Come on. Unaitwa Baba Joyce. Huyu mke ni wa thamani sana. Ameleta utambulisho, kakuondoa matongotongo ya kuitwa Kaka John. Kaenda kutafsiri ndoto yako. Ulikuwa na ndoto, lakini hiyo ndoto ilikuwa haijatafsiriwa. Siku umeoa huyu mke, umekutana naye, ndoto ikatafsiriwa, ukawa unaitwa Baba Margaret.